Sadaka.
Yes.
Unaniuliza kama wachungaji?
Yes, kama wachungaji, how to begin, where to begin from, how to do it.
It is to die first.
Yes.
Most of us are very much alive. Alive to something. You can be alive to the world. You can be alive to money. You can be alive to many things. You must die to the world. Ukisha kufa, there is no relationship between you and money. The moment I become alive to offering, then that offering is not offering. It becomes money to me. Amen. And the moment it becomes money to me, I stop being a preacher. Ninakuwa wakina Hofni na Finehas, wana wa Eli. So mpaka siku ile uone thamani ya roho ya huyu ndugu kuliko mfuko wake, siku hiyo Mungu atakupa pesa ambao haujui mahali imetoka. But the moment you have interest over money, you will see money. You will never see a means Mungu amekupa ya kujenga kanisa. Utasikia uchungu ikiendea mtu. Utaona zile vitu unataka kununua si muhimu kama hiyo pesa. Pole kama mtu ajana. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kutoa pesa, unaona hii pesa ikipungua, ingekaa hapa tu hata nisinunue ile kitu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of poverty and love for money. Siku ile utakufia pesa, utaona zile vitu pesa inatengeneza ni muhimu kuliko pesa. So hapo Mungu atakupa pesa za kutumia because you will never keep money. Na atakupa pesa kutoka njia zingine hujui, because you are not interested in money, you are interested in what money brings. But most of us, we are interested in money. When people go to the altar, we see money. We don't see problems. We don't see papers. Lack of money is not poverty. Mtu anatoa pesa anaenda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na tuseme ni wewe. Zipange pange ukitaka kuzipeleka madhabahuni. In the name of Jesus, tunaenda madhabahuni kumtolea Bwana. Maandiko yanasema unapotoa unaangalia vizuri. Yaani akili yangu imechange. Huyu anatoa maelfu maelfu. Amen. Akili yangu isha change. Sasa kwanza ile roho ile ya tamaa inaniambia huyu mweke kiongozi wa mama. Na huyu dada mshikilie sana. Ukimshikilia sana hii kanisa itakuwa na shida. In the name of Jesus Christ. Yatakana unapomtolea Mungu, nataka sasa nyinyi muwe watoto wangu, msiende popote. Si nyinyi muwe watoto wangu, ni huyu awe. Mungu akishajua hiyo, huyu anakaa kwa kanisa, akikaa sana ni miezi mingapi? Because you will change the topic. You are changing food. Ile ambayo umeacha ndio ilimleta. Hii umeanza hii ndio ilimtoa kwingine. Unaona ile injili umeacha ndio ukaanza kufundisha hii sasa, hii ya pesa hii. Ile injili ndio ilimtoa kule akaja hapa. Hii umeanza hii ndio atoe, ndio ilimtoa kule. Ilimsababisha akahama kwa kanisa. So preach pure gospel. Have no interest in money. Have interest in their success. Mungu atakubariki mpaka utashtuka. Hiyo ndio ufanisi wa ministry. Ministry, unaona wale watu wao wanatoanga. Wewe muhubirie kama huyo, kama anaenda muache aende, kama anakaa muache akae. Unajua mimi nafundisha wasomi, matajiri, wanasiasa, wakubwa na pesa zao na vyeo vyao, na ninawakusanya wote pamoja na masikini, wagonjwa na watu wa mataifa wengine wanaolala, walio macho, na wakusanya wote na waweka hapo. Yule ambaye anasikia anataka kiti kingine tofauti na zile viti watu wanakalia, out ni wapi? Ili usije ukanikalia hapa kwa shingo.
I want to preach this gospel ambayo ilikutoa kule ukaja. I want to preach it. Mpaka ukufe usione. Ukishakufa uioni. Saa zingine watakwambia pastor, hii ni tithe yangu, naomba tu ishike kwa mikono yako useme kitu. Toroka huyo mtu. Toroka huyo mtu. Sasa hii ni sadaka yangu, nimeamua niilete. Nimelipwa shamba milioni 10, nimeleta tithe milioni 1, mtumishi wa Mungu. Yaani nimeileta. Kama hawezi kuleta ile 1,000 kwa bidii hivi, milioni 1 ndiye analeta kwa bidii hivi. Jaribu kesho kuhubiri yeye. Jaribu kuhubiri ile makosa anafanya uone.
Tatoroka.
Huyu pastor wakati ako na njaa tumempa, hata mimi nimempa mamilioni, nimempa sadaka milioni, muulize. Nimepeleka milioni kwake, muulize. Huyo pastor saa hii ameshiba, ako na mamilioni yetu. Hiyo ndio maana ukiniambia pastor natoa sadaka, hata ukinitajia pastor nilitoa namba 8 na kuuliza ulitoa lini nikurudishie.